Okay. Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa maombi ya marejeo ambayo yanatokana na kesi ambayo iko Kisutu kwa Mheshimiwa Muhini, na maombi hayo tuliomba kwa ajili ya Mahakama Kuu iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Mwenendo huo ulikuwa unahusu hoja ambazo upande wa mawakili wa Lissu tuliweza kuziraise. Na hoja hizo ilikuwa ni kwamba hairisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi, kwa sababu wao waleta sababu ambazo hazieleweki na wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Kwa hiyo tukafungua maombi kuweza kuiomba Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Lakini baada ya kufika hapa tulisikizwa hayo maombi na leo ilikuwa siku ya uamuzi. Mahakama imesema maombi yetu tuliyawahi kuleta mahakamani. Ilitakiwa isubiri kwanza kesi ya msingi iishe ndio tuangalie kama kuna hoja za msingi au kwa hoja za msingi then tuweze kufaili hayo maombi. Kwa hiyo maombi yametupiliwa mbali na tuna nafasi vile vile ya kuweza kuleta upya. Ndio kilichojiri leo hapa mahakamani.
Lakini mnaridhika?
Tumeridhika kwa sababu ni uamuzi wa mahakama. Tumeridhika, then tuenda kujipanga upya tuweze kuleta maombi upya vile vile. Yes.
Hiyo hivi sasa mtasubiria kesi ya msingi mpaka ishe ndio mlete tena maombi.
Ndio kwa mujibu wa uamuzi wa jaji kwamba maombi tuliyoleta ilikuwa ni maombi ya muda, ilikuwa hayamalizi kesi. Kwa kuwa yalikuwa hayamalizi kesi, inatakiwa tusubiri kesi imalizike then tuweze kuleta hayo maombi.
Kumbe kuna mlango mwingine bana.
Naam.
Sasa haya ndio masuala ambayo
Kwa nini communication kati ya mteja na
ndio nasema haya.
Na hapa tena
Hii swala la
we to take it up kwa sababu wakili ana haki ya kuconsult mteja wake hata kule chini, lakini afande anakuja kabla ya kusimuona. Hivi vitu ambavyo si sawa sawa.
Wana haki gani ya kushika nyaraka ambazo in the first place?
Ndio nasema haya
Yaani huwezi attorney client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
maswala haya ukiyaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa wanaamua tunazungumza nini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani.
No, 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 hapana, hapana. Hiyo tunaizungumzia. Yes. Haiwezekani.
In the first place, kwa nini umewachia?
Kwa hiyo no, wamenyang'anya. Tungeanza kukutana hapo.
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari.
Yaani
Kwa nini yani communication
Yaani wewe site chini ya sheria gani inakuruhusu kufanya hivyo?
ya kuamuliwa.
yani ngoja.
Ngoja tuzungumze hili. Ngoja tuzungumze hili.
Hapa kuna issue ambayo
Hii lazima tuzungumze.
Umekataa chini ya sheria gani?
naomba jina lako.
Tunaomba muondoke.
Tutakuchukulia hatua in person.
Naomba muondoke.
Hapana bwana.
Sio ugomvi, sio ugomvi.
Yes. Kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Ngoja nizungumze na mawakili wangu. Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Muda sio wa kuongea hapa.
Naongea nao lini? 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 Naongea nao lini?
Kitu mnachokifanya
Nikiwa ndani
Mnachokifanya sio sahihi.
kuzungumza na
nasema naongea nao lini? Hapana.
Tunaongea kitu gani? Tunaongea mambo ya kesi na
no, hamna kumvuta. Tunazungumza naye. Yes.
Sasa wewe take it up. Hatuwezi kubali mambo ya
Kwa nini kwanza mnaingilia communication kati ya mimi na yeye?
mawasiliano ya wakili na
Nani? Naomba jina la
Gereza na mahakamani hatuzungumzi, siwezi kuzungumza na mawakili wangu.
Tunazungumza naye mahakamani hairuhusiwi.
Haiwezekani.
Nani nataka jina la aliyechukua hii kwanza? No.
Mnasikia? Hii ni ya kufunguliwa kesi. Hatuwezi tukachezeana.
No, yes.
Tutafungua.
Yeah, bwana Afande sawa. I've taken note of your nani. Mnaweza kuwa na nguvu zako huko lakini usifikiri ni hivyo. Not everyone can be messing around.
Simu zetu. Asante.
Habari, mwandishi wa habari mnatuchelewesha. Mwandishi wa habari mnatuchelewesha.
Kila na kesi nyingine hapa ile saa 8 ya saa 6 ya mambo ya kuamuzi. Leo alifungua saa 8, lakini alisema ile ya Dodoma leo sina saa. Yo. Eh? Eh? Yes. How are you? I'm good, good.
Very very well.
How are you? Eh?
I'm good.
Eh. Sawa. Nifika pale nikamwambia bwana hatakiwi kukuona mpaka ufike huko.
Kaka, shikamoo.
Marhaba, habari ya leo.
Salama.
Kumekucha.
Sasa.
Are you ready?
Jamani, uko wazima?
Are you ready? Any other special instructions? I don't know. Any other special instructions? No.
It's a ruling, right?
Yeah, so we need for the ruling. If it goes well, then we continue with the hearing on the rest of the session. Sawa?
Kazi kuhusiana na criminal case na nini? Education.
Jamani, kwema. Uraiani kwema. Nauliza uraiani kwema?
Things are tough, but people are putting up a brave face that everything is hunky-dory. Yes. Kwamba wanaupiga mwingi sema mama hana deni. Those are the posters hana deni.
Hana deni na zile bilioni 100, trilioni 100.
Can only fool the fool.
Baba, shikamoo. Jamani, kwema. Eh? Uraiani kukoje?
Nimeapishiwa uwakili wangu, nimeapishwa hapa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 95. Jaji Kileo ndo alikuwa msajili. Yaani Kileo ndo alikuwa msajili.
Shikamoo. Msalimie mwenyekiti wangu.
Sasa huyo akapata uwakili 89. When I was starting first year, nikapata uwakili.
Ulikuwa unachunga mbuzi.
Tunaenda kuanza. Nafikiri kwa liko vile.